Kiinua mguu pa niko hapo. Yaani kupitia media naanza kujua baadhi ya wachezaji, naanza kujua Joshua Mtala, Valentino Uma, naanza kujua wachezaji kina Kapombe. Yaani nimeanza kujua watu. Yaani kuna namna naingia kwenye line pasipo mimi kujua mwenyewe.
Yaani unajikuta tayari una
Sasa kuna leo nimetumia picha na mtu mmoja hivi yuko Kigamboni, rafiki yangu. Kuna picha ina sababu mtandaoni nilipokuwa tunaenda kuzindua nani boda nani Mwamposa, kuna ligi yake hapa katikati hapa. Na ligi yake ya boda boda. Sasa ile press mkoa kanaongea, mimi nilikuwa niko nyuma.
Uko nyuma ya mkuu wa mkoa.
Nyuma kwa mkoa, maana nilialikwa. Watu wasema, "Ha, Lumato au Lumato ndio watu au ni polisi."
Afisa fulani,
Au ni afisa fulani. Mimi nilikuwa mimi nasema zangu na subiri taratibu uendaji, niondoke zangu.
baadhi ya watu wakaona wakasema kwamba kuna namna
Wakaona, wakasema huyu mbona kila sehemu yupo? Sasa mimi ni msanii, mimi.
watu wengine wanahisi labda ni
Aina labda pengine ni mtu fulani ambao wa serikali au ni mtu ambaye ni au polisi au askari, umeona bwana. Lakini mimi ni comedian, mtangazaji, nipiga picha, natengeneza matukio mbalimbali. Yeah, kwa mimi nakanusha bana, hiyo nilialikwa tu. Watu wengine wanasema, ah, watu au watu kitengo. Mimi sio kitengo jamani. Mimi ni mpiga picha.
Kwa hiyo hii kazi ya semaji la mchongo au tuseme nafasi ambayo ya usemaji wa mchongo ambayo unayo kwa namna moja ama nyingine ishakunufaisha ama ishakuongezea kitu,
Yeah, kweli. Kwanza ni kwa sina kazi kiukweli, yani kwa sina kazi. Kazi nilikuwa nayo ni kusubiria sherehe, kitchen party, send off, mtu kafa, nikapige picha, niko sina kazi nyingine yoyote.
ndio ukapiga picha
Kupitia hii nimepata kazi tofauti tofauti, matangazo nimepata, nimeongeza marafiki sana wengi kutoka mikoani huko, nimeajiriwa Seven Media, nipo kama mtangazaji. Wewe Baba Levo kuchukua kuweka hela cha hela nalipo hapa bro, mtu ambaye amesoma degree miaka miwili, ya degree, yani degree ya kwanza, degree ya pili, yes, hela nalipo hapa.
kwako ndio wewe unaoipata hapa.
Yani Baba Levo mwenyewe unajua wewe Baba Levo una
Na unafahamu.
yani after wiki ndio hela inatoka. Nadhani mshahara wiki hii. Ni tarehe 6 20 20 na kitu
Ndio account inakaribia kunukia
Nimeweka kondi pap, natulia hapa. Na yeye anazingatia. Na yani bro, katika watu ambao wanalipa vizuri kiukweli.
kwa wakati.
Sababu ofisini kuna mambo ya 7 kuna mambo ya stand up comedy. Baba Levo ni mtu ambaye analipa vizuri kuliko mtu mwingine yoyote kwa wasanii. Yaani huu ni ukweli. Wasipitie kwa madalali. Waende straight kwa Baba Levo.
Direct.
Baba Levo, mimi ni msanii, nataka ni perform katika 7 Comedy. Bro, analipa vizuri kuliko watu wote, achana hao wengine hawa. Jamani, analipa vizuri. Yaani mshahara wewe una degree?
Ndio.
Una degree nini?
Uandishi wa habari.
Wana sasa mimi nimekuzidi mshahara.
Tuishi huko tusifike.
Ya.
Huko.
Au tuseme sifuri ngapi?
Huko tusifike.
Basi.
Huko tusifike, tuishie hapa tu juu juu.
Ya kabisa. Ila kikweli kuna hela ambayo nilikuwa sipati, nipate kidogo chochote kitu nyumbani na wananiambia kidogo. Mke wangu anauza simu, mke wangu Kariakoo, baada ya kuchungulia, baada ya kusema mke wangu huwa anaenda kwa ajabu. Eti baada ya kuchungulia mshahara anataka ache kazi.
Nataka ache kazi sasa kwamba unaona.
Kama wewe.
Sasa si ameona kwamba
Bro, siku Baba Levo nikimkosea tu hata nikimchana ile bahati mbaya chua, kesho kazi sina. Afu wewe tulia, usiache kazi.
unarudi nyumbani.
Yaani mimi naacha kazi bwana, mshahara mkubwa kama usiache kazi. Fanya kazi.
Kwa namna hiyo unaweza kuhisi labda ukaona labda apumzike. Unajua Kariakoo mizunguko mingi, fujo za hapa na pale, mara mambo ya kodi na nini.
Amna bro, sasa hivi kiukweli hakuna mwanaume ambaye anaoa mwanamke hana kazi.
Huo ni ushauri unawapa sasa wenyewe vijana ambao wako single.
Yes. Bro, hakuna mwanaume yeyote anayeoa mwanamke ambaye hapendi kufanya kazi.
Semaji la mchongo limetoa ushauri wake kwa vijana ambao tuko single.
Yaani, na ukiona mwanaume hana kazi afu amependa mwanamke mwenye kazi, ameenda kutafuta connection. Yaani huo ni ukweli. Yaani huyo ni ukweli. Connection ya kazi au uhaueni.
Ameenda kutafuta ahueni au connection.
Ahueni au connection. Hivi tu hivi.
Viwili.
Mwanaume una kazi, au kuna mwanamke mmoja mwenye kazi. Haya mambo lazima yatokee, kuna mmoja. Yaani kuna yaani lazima, kwa sababu kiukweli mwanaume kwenda kwa mwanamke au kuishi na mwanamke, mke ana kazi afu una kazi. Afu mke anajitahidi kutafutia kazi. Afu wewe hutaki kufanya kazi. Wewe unasubiri nini tu maokoto pale, lakini mwanaume yeyote sasa hivi anapenda awe mwanamke mwenye kazi, kwa sababu hizi kazi zetu hizi ambazo za kuajiriwa, yani tofauti ambaye alijiajiri.
Mokoto yani.
Ile mwanangu leo Baba Levo kaingia hapa ndani, nimeingia na matope sebuleni na msimamisha kazi Lumatu. Rudi nyumbani.
Basi narudi nyumbani.
Afu wewe mkeo tumeweka tunaangalia. Kwa mke anasema naye kidogo atafute. Ndio dunia iko hivyo. Yaani sasa hivi bro, ile mambo ya zamani mwanamke asitafuti, sijitafutie bro. Ilikuwa kina mama zetu sisi huko miaka huko 98 huko 6.
Ndio mwanamke alikuwa ametulia.
Watu nyumbani yaani hiyo confidence, yaani hiyo confidence ni heshimu. Wewe kuheshimu nani wewe?
Sasa kuna vijana mtaani sasa hivi na nini, ameona wengine tumesoma lakini kidogo michongo hamna, connection hamna. Unapata mtu demu labda ama mke ameamua kukutunza. Sasa unaona unawatupia kijembe.
Mimi situmii hiyo ni kweli kwa sababu nimekuwa ni mtindo sasa hivi ndugu yangu. Yaani wanaume yaani vijana si da noma kweli.
Vijana kwenda kupumzika.
Yaani vijana yaani sijui kwa. Ila ndio hivyo, afu unaweza kushangaa unasema ndo mashabiki zako. Yaani mambo hayaeleweki.
Watu wa design hiyo labda wengine wa mama ambao wameendelea lakini hawaje kufuata hata DM kuuliza vipi unataka kuja kupumzika wachana nao.
Kiukweli mimi sijawahi. Ila kuna ambao wanatuma mtu message, unanifurahisha, safi, hongera, mtisha hivyo, lakini mimi kwa sababu na mdogo wangu anayo mambo. Mambo. Yaani anapenda akikamwamke kaa hivi, yaani akikamwamke asimekaa pale, anakuja na namba lips. Ana kama pose yani kama na mawazo hivi.
Mapozi fulani ya kumtega.
Alafu anamwangalia kama anamwangalia. Sasa hiyo tabia ilinitokea mimi, nimeenda na mke wangu tumekaa sehemu, tumekunywa juisi. Kijamaa kimejaza jaza.
Wale wabeba
Kinakatupa mpaka shingoni hapo kimekaa. Sasa mimi sasa niko nimeenda toilet. Sasa mke wangu amekaa hivi. Kwa sababu wameangalia na wanaangalia jamaa amekaa nini?
yuko mawindoni sasa tuseme.
Nikafika maana nikaa nyuma yake. Yaani nipita nyuma yake, nikapita nikakaa kwenye kiti, kwa kampa mgongo.
Ukamzuia, ukamziba
Wife ananiambia jamaa huko nyuma kama ananiambia lips, yani kama na
kwa vitendo na mshawishi kwa vitendo.
ananishawishi. Nikamwambia hey, imekuwaje? Wewe geuka nyuma kwa sababu jamaa kipande kidogo. Sasa kiuka nyuma ndugu yangu sasa kupiga tu makofi.
Kwa semaji ukaona kwa namna moja ni kwa afya yako mwenyewe
Nikaona nikamwambia basi tuhame eneo. Akamwambia basi tuseme tena tulie hapa kwa tuweze tutakuwa tumaliza nini? Jamaa sasa akapita. Akapita hivi. Ananukia.
marashi makali.
Kaka mimi na kinani changu kaka nikaona jamaa ananukia.
Basi.
Unajua wife akamwambia ndugu yangu jamaa ananuka. Ananukia.
Ndio mitego yenyewe hiyo.
Ile vijana wengi wanafuata mtindo. Noma. Bro, mimi nimeoa bado nina umri fulani hivi. Kwa kuna yale mambo kibazameni mimi sikuyapitia. Yaani kibazameni kama
Kuna hii kauli wanasema mtaani kuna kuruka stage kwa namna yote wewe haikusumbui sumbui labda kutamani hata kutoka.
kaka. Bro, mimi hapa mimi bro sivuti sigara, sivuti moshi wowote. Sinywi pombe. Si mtu wa club. Mimi bro napenda kucheza game PlayStation. Alafu mchanganya na PS4 na 5.
Zote unazo ndani.
Zote zimekaa ndani. Yaani
Siku moja nije nikutandike kidogo. Tuendelee.
ofisini liko moja na tangi kiasi kiasi ofisini na chapa huko ndani. Kwa hiyo na 5 na 4. Yaani nachoka kucheza hapa na mimi hapa. Nikiona ndani. Nikijisikia miemko mke wangu yupo.
Basi.
Imeisha na watoto wawili kaka. Na mtoto na miezi miwili ndio uone how speed I am. Hivi Kiingereza nitaje?
How speed you are.
Yeah, I was speed I hivyo. Umo. Kwa hiyo yani vitu hivi kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana napata muda mwingi sana kwenda garage. Kwa hiyo ndio muda mwingi sana niko pia. Anaweza swali lingine?
Kwa sasa tuseme tu kwamba kuna watu ambao ni mashabiki zako wanakufuatilia wewe, labda unaweza ukawa unawapa sijui ni neno lolote la ushauri na nini wewe.
Neno kiukweli waendelee kunisupport, mimi bado najitafuta. Sijafanikiwa bado. Nina majukumu vile vile kama vile wengine. Nimeamua kuishi mimi mwenyewe. Bro mimi nadhani hapa na siku kama miezi miwili hivi nataka niende Lugalo kidogo jeshini. Yes, naona niende jeshini kabisa, niongee na uongozi wa jeshi pale kama ikiwezekana, kwa sababu jeshini kwa Lugalo kuna hospitali Na ukiangalia mimi mama yangu hapa ni mwanajeshi, baba yangu hapa ni mwanajeshi, baba mkwe wangu hapa ni askari, mama mkwe wangu ni mwanajeshi.
Ipo.
Kwa mimi na wife ndo raia.
Sasa kwa nini hamjavutiwa kuingia kwenye
Bwana wewe. Kwa sababu waliondoka tukiwa bado tunawahitaji. Bado mimi niko shuleni niko form 3.
Wife mwangu afariki bado yuko chuo. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho kwa wanajeshi wote. Wanajeshi wote yani. Hii ni kwa ajili ya kumbukumbu ya wazazi wetu. Mimi nitoke pale niende hata wanajeshi nijue kama kuna inaweza kufanya jambo lolote kijamii, either kutoa misaada hospitalini ya jeshi, kama kununua dawa, kama kuna nini, endapo nikipata hela.
Ukipata.
Nikipata hela, nikipata pesa, naenda pale Lugalo naongea na mkuu wa kikosi kabisa. Hii niko very serious tena, hii naomba mnitumie.
Wanipigia ndani ingeenda kanda huko. Sawa.
Nenda nani kabisa, ni kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza, ni kwa sababu sijawahi kufanya kitu chochote kuhusu mama yangu au kuhusu baba yangu, na hata mke wangu hajawahi kufanya lolote kuhusu mama yake, zaidi kuja kaburi, zaidi kuja kaburi la wazee wetu na nini.
Kuhusu mamake.
Kwa nataka sisi tufanye tukio kwa wanajeshi wote, kwa hapa kwamba sisi ni watoto wenu, yani sisi tuko na nyinyi. Yes, hiyo yani hiyo nadhani miezi miwili miwili tuvute pata hata
Kwa ajili ya kuonesha kwamba wazazi wetu walikuwa watu fulani na tumeamua kujitoa kwa ajili ya jamii.
na sisi kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kushiriki mambo ya kijeshi, kama kulikuwa na mambo yoyote kama hospitalini kununua hichi tununua hichi tunanunua kwa kikosi pale, sisi tunafanya kama sadaka. Tushazo sadaka kutoka kanisani, msikitini. Sasa sisi tunapeleka sadaka JWTZ. Yes.
Sio lazima, lakini kweli sadaka sio lazima umepeleka labda msikitini na kanisani tu, kwa wengine
Yeah, tupeleke bwana jeshini wana tupeleke basi, kwa sababu kukumbuka mimi sometimes nikiona, mimi juzi niliona askari mmoja kituo cha daladala akiwa sio usafiri, afu ni mama. Ai, ni oloi ni niuma.
ukaguswa.
Nikapaki pembeni cha mama, shika mama labo, unaenda wapi? Nenda kula moto, afu mimi kwenda Mbagala. Kama nitabadilisha route. Na kuacha pale airport, mimi napita njia.
Unapita na hivi at least umsogeze.
Kabisa nikampakiza nikaondoka. Yani bado na ile damu ya kijeshi ya wazee wangu nayo.
Bado inazunguka kwenye mwili.
Hata damu pale askari anampenda na muongaonga sometimes mbili mbili.
Sasa maneno unamuongaonga hata kuja kuleta shida baada.
Mambo kama hayo. Kwa hiyo yani napenda familia zote za kijeshi. Napenda sana, na mpango kufanya hiyo kabisa. Kabisa.
Bana, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana Digital kuja kufanya interview na sijaweka sana. Nilikuwa nakula msosi jana nyuma ndugu yangu. Muda kujifungia na Messi, unapata utapata ugonjwa. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa Digital the best. Hii ndio sehemu pekee ya kupata mambo ya burudani, habari, michezo kama hivi unavyoona. Na ligi ndio zimeanza na tunaenda back to back, hatuacha hata kitu kimoja. Valentine naona unamjua wewe.
Si walifloat, lakini juzi naona malalamiko yamekuwa mengi mengi.
We.
Baadhi ya mashabiki wengine wanaona kama wamepigwa.
Sema wangu kwenye kikosi cha Simba hichi.
Tupe uchambuzi. Umo kwenye uchambuzi?
Ndio nagusa kidogo tu, nagusa kidogo tu. Kwenye hapa juzi mechi ya jana tumeshinda.
Ndio.
Lakini bado kuna mahusiano mazuri baina ya viungo na striker pale.
Mawasiliano bado hamna.
Bado kuna mahusiano naona ni bado unaona magoli mengi ya
Sasa upande wa pili wa bado wa
bado wa.
striker refu bado.
Striker kuliko goli. Haruki.
Sasa upande wa pili wa mwenzako Kipala, unajua kule wameelewana vizuri. Huoni kama watakuja kusumbua timu ya Kipala?
Nana. Tuna kipala ya ovyo sana. Ya ovyo sana. Sema kikweli Yanga inafanya vizuri, inacheza vizuri Yanga.
Kwa namna watu sasa ikifanya vizuri wakaja kufunga tuletee na clip za Kipala akikuonea wewe.
We.
Ushaelewa?
Hivi hiyo kwanza nifanye hivyo maana yani
Huoni kwa namna moja sasa hii ni opinion yangu. Huoni kwa namna moja
afungue akaunti ya kwake anitese.
sio kwako.
So ila kuna moja nitatengeneza kwa sababu Kipala sometime hapa anapenda kuwa vile.
Yeye mwenyewe ameona sasa kwa namna moja ndio inamtoa.
Ila kwa sababu mimi niko upande wa Simba, kwa hiyo nikionekana na niazibu, yani nimeasi kambi. Na nasema kuna siku na tuzo zimetolewa sasa zinataka zitolewe za washabiki bora.
Washabiki bora.
Kwa hiyo ni kweli kwanza ipo?
Bado hizo ni tetesi.
Kama ipo mimi niko tayari kupokea.
Na una uhakika unashinda ikitokea.
Bro, tuzo zikitokea za mashabiki bora wa timu za Kitanzania, mimi ni mmoja pale.
Unaenda kuwania na utaichukua.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Tutaongozana Baba Levo, tutaongozana Maki, tutaongozana Beni, tutaongozana Edi kwenda kuchukua tuzo yetu. Na hiyo tuzo lazima tuichukue 7 Media, lazima ije hapa.
Una uhakika kwamba unaweza kuichukua hiyo tuzo ya washabiki bora wa Simba Sports Club.
Bro, mimi mwezeni kipara anachopata.
Tunaona mitandao tunaona jinsi ambavyo anaumia anateseka.
Yaani hiyo tuzo ndugu yangu, yaani mimi natamani sana itokee na niko tayari kushiriki kwa sababu ni sehemu moja ya unajua kuna burudani bwana inafanya watu tusijiingize katika mambo tofauti tofauti.
Umeona bwana? Maana mtu akipata vitu ambavyo stress bwana, hata zunguka hata uwanja basi, kimbia kimbia kidogo nini hivi.
Raundi mbili tatu stress inapungua.
Kimbia kimbia kidogo kwa sababu michezo inafanya vijana tunatoka pamoja, tunafanya vijana tunakuwa hatufanyi vitu vya hofu. Tofauti na mtu kama mwenyewe hivi. Kama mtu naye anawaza hapa nipata nani hapa?
Mawazo gani na nini mara kukuapua.
Hapa nipata nani? Mambo ya wizi kama hayo. Kwa hiyo ukishiriki michezo kuna namna, kuna tofauti. Yaani mnapenda connection. Bwana mimi nafanya issue hii, tukiwa kwa pamoja tushirikiane. Lakini sasa kama mwenyewe hivi hapo afu si wanaume tunabeba moja kwamba ukiwa na majonzi sana au ukiwa na mawazo sana yanalipuka. Sasa kilipuka unasikia mimi nikafa.
Yeah.
Kafa na pressure wala kapigwa juzi.
Kaka,
Kapigwa kwa mwizi. Yani haya mambo yapo. Kwa hiyo ni michezo ni tujiingize vijana. Yaani kama wewe una kazi, usio na kazi, hiyo ni michezo. Watu sasa na beti beti sasa hivi, na beti beti zinatokea.
watu wanabeti wengi.
Watu na beti beti.
Hata bosi wako mwenyewe naona anabeti Wasafi.
Yaani huyu ana beti mpaka kucha. Huyu jamaa ana beti mpaka kucha. Ila bora amesema mimi na beti. Kuna wengine ana beti kimya kimya, mtu yupo daktari kabisa hospitali anakaa na beti. Hebu subiri, mimi nishakumshuhudia daktari ana beti, nishakumshuhudia. Au si nikachonganisha. Hiyo so government ni private.
Ah, ni private ya.
Wapo kuna nienda mtu anakaa na beti, sema dakika moja. Unafanya kitu kichungulia hivi, si una beti nini ana beti.
Anaingia kidogo kwenye mkeka. Ah, si watu wanatafuta namna za kujiongezea kipato. Si unajua beti ukila hivi na vile.
Haya. Sasa mtu kuna mgonjwa, baba kile kinaniuma, da subiri kidogo na beti. Ipo.
Sasa hivi labda inaweza ikamwacha ili. Si unajua akaliwa mkeka afu kuja kutimu.
Ya, kabisa. Hata ana beti Prince ana beti. Watu wa beti je wako wengi.
Aisee, semaji la mchongo kama ambavyo unafahamika sana. Shukrani sana. Hii ni A Digital. Mtazamaji, shukrani sana kwa kuwa nasi. Tulikuwa na semaji la mchongo, jina halisi ni Heriel Lumato.
Yes.
Lakini anafahamika kama semaji la mchongo. Tumepata kufahamu mengi juu yake. Shukrani sana.
Na mtoto wa kiume, jamani, ana miezi miwili. Akishafika umri wa miaka 23 nitamtafutia mke mimi mwenyewe. Miaka 28.
28, mbona kama ni mbali sana?
28. Ndio mle kuoa. Huwezi kuoa na miaka 50 kaka, utakufa na pressure. Akuchi kidogo chipap. Yaani umri wa kuoa ni sahihi kuanzia miaka 28 au 29 kidogo. Uwe upate gap, upate gap ya kupata na kukosa, ukipata unakuaje, ukikosa unakuaje.
Ndio umri wa kuoa.
Ya ukiwa miaka 50 ndio ukikosa mzee unakufa na pressure.
Tayari umekufa, tumeshakukosa.
Pressure nikosa na watu siku hizi ndugu yangu kiasi unafumaniwa na waume za watu. Basi kuna mmoja ameona video mtu anapiga sasa.
Yo, sio Watanzania wale walikuwa nilio.